Karibu kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo tunalo fundisho linalosema ishara nne una roho dhaifu. Ishara nne una roho dhaifu. Kuna wakati kwenye maisha yako, kuna vitu vinaweza kuendelea kwenye maisha yako lakini haujui kwa nini. Wapo wengi wanapitia matatizo mengi, wengi wanapitia changamoto nyingi, wengi wanashambuliwa sana, wengi wanaumizwa sana rohoni na mwilini, lakini kumbe hawajui chanzo ni nini. Ukigundua haya mambo manne, basi anza kujua una roho dhaifu. Kwa hiyo anza kupambana, kuwa karibu na Roho Mtakatifu ili nguvu ya rohoni iongezeke na ili uweze kushinda. Kitu cha kwanza ni ndoto mbaya, na unashangaa kila wakati hauoni mambo mazuri kwenye ulimwengu wa roho. Kitu cha ajabu, unashangaa kila wakati ni vita, unashindwa rohoni. Kila wakati unaona hauna nguvu rohoni na wewe ni mhanga kwenye ulimwengu wa roho. Je, ndoto zako ni za aina gani? Ni ndoto za kushinda au za kushindwa? Maandiko yanasema tutashindana, lakini tutashinda. Kwa hiyo ukiona unashindwa, basi jua upo dhaifu rohoni. Soma Yeremia 1:18 mpaka 19. Kitu cha pili, husomi neno, husomi neno. Ukiona hausomi neno, hauamini katika neno, lakini pia huna imani katika neno, basi jua moja kwa moja kuna nguvu hauna ya rohoni, na moja kwa moja kushinda watu wa giza, wachawi, waganga, washirikina, watu wabaya itakuwa ni ngumu. Lakini tatu ni majinamizi yanakushambulia. Ulishawahi kuona umelala unaanza kubanwa na vitu? Ulishawahi kuona umelala tu hata usingizi hauji, unashangaa vitu ni kama vinakukaba? Hayo tunasema ni majinamizi, ni roho chafu zinazopambana na hatima yako, maisha yako, afya yako, uchumi wako, ndoa yako, kila kitu chako. Kwa hiyo si vitu vya kuonea haya, unatakiwa urudi usimame katika misingi ya roho imara. Lakini nne, huna nguvu tena ya kuomba, huna nguvu tena ya kuwasaidia wahitaji. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa sasa umeshuka viwango, kutenda haki kwako ni kazi, kuomba kwako ni kazi, kuwasaidia wahitaji kwako ni kazi. Kwa hiyo sasa hivi unaishi maisha ya dhambi, ya dhuluma, ya udhalimu, maisha yasiyoeleweka. Ukiona haya manne yanaendelea kwenye maisha yako, rafiki yangu, anza kubadilika, maana utakuwa dhaifu, utaharibiwa rohoni, mwisho wa mwisho mwilini. Kufanikisha jambo lolote kwa njia ya kimungu itakuwa ni kazi. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you.